Karibu Tuzo Online.
Kuhusu hili kundi. Ila sisi tunaojua mpira tulifika mbali, tulisema kabisa kwamba timu nilichambua hii kwamba hii timu misimu miwili nyuma ukirudi ilishai kuanza hatua za awali mpaka inaingia nusu fainali ndio imeenda kufungwa hii timu. Watu wengi hawajui. Imeanza hatua za awali mpaka nusu fainali hajapoteza mechi yoyote ndio inaenda kufungwa misimu miwili nyuma. Hii timu sio kawaida. Ukiangalia hii timu wachezaji wake wote warefu. Yaani inawezekana hii timu kabla ya kusajili mchezaji, ukitoa ubora wa mchezaji pia wanapima futi za mchezaji urefu. Tumezidiwa uwanjani leo, tumecheza chini ya kiwango. Ukiangalia timu yetu imecheza chini ya kiwango. Kwenye ukweli tuongee ukweli. Kwa timu imecheza chini ya kiwango. Hata huyu Mpanzu tuna mashaka naye. Uongozi wa Simba na uomba.
Mna mashaka naye kivipi Elie Mpanzu?
Dada nisikilize. Uongozi wa Simba na uomba ifuatilie, tuunde tume kumwangalia Mpanzu, sio kiwango chake cha kawaida.
Mfanyaje?
Tuunde tume tumwangalie Mpanzu Gravity. Mimi ndio nimempa Mpanzu jina la Mpanzu Revolution of Football in Tanzania. Jina lake mimi nalivua, sioni kiwango chake.
Unalifuta rasmi
Nalifuta ili jina rasmi kwa sababu sioni. Na yaani iundwe tume, Mpanzu achunguzwe kwa sababu toka mechi, toka usishwe kutakiwa na Yanga, kiwango chake kipo chini.
na iunde tume.
Toka usishwe Mpanzu anatakiwa na Yanga, kiwango chake kipo chini. Tuna mashaka naye wana Simba. Anakosa magoli ya wazi Mpanzu. Umeelewa vizuri? Mpira anaocheza tuelewe uwanjani, haturudi kwa kocha. Sisi tunaambia tuna kocha, tuna meneja, si ndio? Tuna meneja, wana Simba, viongozi wa Simba. Sisi hatumtaki meneja, tunamtaka kocha shehe.
Ndio.
Hatumtaki meneja, tunataka kocha. Haiwezekani kocha unapanga kikosi namba 9 wote watatu hapo benchi.
Ndio, ndio, ndio.
Tukiwa nyumbani, narudia, tukiwa nyumbani, hapa ni nyumbani, inatakiwa tushambulie.
Sema, sema, sema mzee, sema. Sema, sema. Ndio.
Tunaanzisha masteka nje, tafsiri yake tuna defense. Je, tunakuja ku defense tukiwa nyumbani? Je, ugenini tutafanya nini? Hatuhitaji meneja, tunataka nani?
Sema, sema, sema.
Si ndio pila tatu hiyo?
Nisikilize. Hatutaki meneja, tunataka kocha.
Ndio.
Narudia, hatutaki meneja, tunataka kocha.
Ndio.
Sisi tunajua kocha kazi yake ni kupanga kikosi. Namba 9 mechi kama hiyo huwezi kuonyesha namba 9 wote benchi. Unataka tubloku, tumefungwa leo haya. Tunaanza ndio kwanza tumefungwa leo tunaanza. Kawaida ya Simba makundi si hatufungwi kwa Mkapa. Hiyo ndio kawaida ya Simba, ndio maana tumesema kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa nini tufungwe sisi? Tunafungwa, inaonyesha kabisa timu inacheza chini ya kiwango. Wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Kila siku sisi tunasifia. Timu Simba tuna quality ya wachezaji. Simba ina kikosi bora, matokeo yake tutaongea nini? Ndugu zetu wameshinda huko kwao.
Lakini mmekosa nafasi za wazi.
Ndio maana nakwambia Mpanzu anakosa nafasi za wazi. Mtoto watu Morris Ibrahim anajitahidi kafinya watoto watu 7. Anatoa pasi ya wazi kabisa, Mpanzu anakosa goli la wazi. Huyu Mpanzu ana nini? Achunguzwe. Iundwe tume, Mpanzu achunguzwe. Sio kitu cha kawaida. Sisi kazi yetu kusifia na kukosoa. Mpanzu kiwango chake tulizishwe na kiwango cha Mpanzu. Anatukosti. Mpanzu tumwambie ukweli, anaikosti Simba. Kama hataki kucheza Simba aondoke. Kama hahitaji Mpanzu kucheza Simba aondoke, anaikosti Simba. Simba inategemea wachezaji wajitoe uwanjani, wanavunja nguvu wenzake. Huyu kocha Pantev na yeye, kama yeye sio kocha, tumtafute kocha. Huwezi kutuanzisha namba 9 wote benchi. Iko kitu mimi siwezi kukubali hata siku moja. Kwenye kweli tuongee. Tumeumia mashabiki wa Simba leo, hamna mashabiki wa Simba leo furahi.
Sana sana.
Tumeumia. Kundi letu sisi tulisema ni jepesi kuliko la Yanga. Leo hii kundi letu ndio limekuwa gumu kuliko wa Yanga, ndio kwao jepesi. Tulikubaliana kwamba kundi letu si jepesi.
Ndio.
Wenzetu jana wameshinda, sisi tumefungwa. Kundi gani gumu? Lipi jepesi? La kwetu sisi kundi letu sisi ni gumu kuliko la Yanga na tuna kazi kubwa. Hapa wana Simba tushikamane, hapa wana Simba hapa hapa viongozi wa Simba hapa hapa. Waangalie kunapovuja azibe. Hapa hapa mapema, hapa hapa. Asubuhi mapema hii. Hapa hapa kunapovuja kufungwa. Tukienda na mpira wetu tuingie kokote. Tukienda na mpira wetu tuingie kokote. Hapa hapa mapema kuzibwe.
Hata ligi tunafungwa.
MANDALA, timu zote zimefungwa za Tanzania kasoro Young Africans. Unazungumzia Yanga, Yanga ametetea nchi.
Mimi siwezi kuiongelea Yanga. Mimi siwezi kuiongelea Yanga.
Lakini wametetea nchi.
Kutetea nchi wapi? Wameloga. Wamemloga refa kule paka wamemloga refa, refa anakwanga kwenye vilala goli anasema sio goli. Mimi siwezi kuongelea Yanga. Yanga yenyewe amecheza mpira mbovu. Yanga yenyewe jana ametoa sare. Kilichowasaidia wamejua kudili na marefa basi. Ndio kitu cha kuwapongeza.
Simba mmeshindwa kudili na marefu.
Mimi sitaki kuongea kama tumeshinda kudili na marefa. Refa akupe nini? Ufungi goli. Refa afanye kazi gani? Unaweza unasema refa hajakubeba, umefunga goli hata left side, umeleta goli offside limeingia. Washambuliaji hapo nje unamlaumu refa nini hapo? Hapo tukubali tu ukweli, timu yetu imecheza chini ya kiwango. Tukubali ukweli basi kwamba wachezaji wajirekebishe kwenye.
Sasa unasema Mpanzu mmwache, mkimwacha sasa ataenda Yanga.
Hatumuachi Mpanzu.
Sisi tunachotaka sisi ajitathmini, kama aweze aondoke. Simba ni timu ya kutaka matokeo, sio timu aende.
Si ndo akiondoka sasa Yanga
Sisi hatuangalii mtu, sisi tunaangalia Borishe. Morris Ibrahim umeona yule? Leo hii kila mwana Simba akubali Morris Ibrahim aanze benchi. Hakuna mwana Simba Morris Ibrahim tumwache aondoke. Hakuna.
Hatutaki meneja, tunataka kocha.
Yeye nani? Kaondoka chama. Hatutaki manager, tunataka kocha. Hakuna kocha vile striker watu waanze benchi. No.
Lakini si ulimpokea meneja ukafurahi?
Kunapovuja hapa hapa tuzibe. Asubuhi hii asubuhi hapa hapa tuzibe. Tukicheka tutakuja kukumbuka. Sisi tupo.
tatu hazijafanya kazi leo.
Ah, hamna cha tatu hapa baba. Tatu umefungwa. Ah, umefungwa tatu unasemaje? Hizo tatu zinasaidia nini?
Prison break, si mlizifungua tatu hiyo
Tatu.
Sawa, tatu zipo kweli, mifumo ipo.
Ulisema tu.
Ushafungwa kuna tatu hapo. Hayo tatu itatokea wapi?
au tatu network ilikuwa ipatikana?
Ah, imefanya kazi gani? Tatu imefanya nini? Sikiliza, sifa ya Simba. Wangu pani sifa ya sifa. Wangu pani sifa ya Simba. Simba tafsiri yake sahihi ni kusema ukweli. Kunapokosea lazima uongee nini utibu. Umeelewa? Ukificha ugonjwa unakuja kuadhibu mwenyewe. Huu ni ukweli kwamba viongozi wa Simba watutafutie kocha ambaye anajua mifumo ya mpira, sio kutokea masteka wote benchi. Wote tunakuja kudefense hapa kwa Mkapa.
So meneja.
Hawataki meneja, tunataka kocha sisi.
Meneja mumtake.
Ah, hata mecha tatu. Yeah.
Ana matatu ka spider.
Sanga. Ah, mpira siku zote ni mchezo wa makosa. Ila kuna baadhi ya makosa makusudi lazima tuyaongee. Hii mechi kama tumefungwa kwa bahati mbaya, sisi tusingeongea kitu, tunaona kabisa. Mimi nikwambieni ukweli mmoja. Mimi nafuatiliaga sana Simba yangu na baadhi na wachezaji mmoja mmoja. Huyu Mpanzu mimi ndo mtu wa kwanza kumtungia, kama mnakumbuka nimetunga definition of Mpanzu, the revolution of football in Tanzania. Lakini leo rasmi naifuta definition ya Mpanzu. Inanisikitisha. Kwa sababu haiwezekani Mpanzu toka usishwe kutakiwa na Yanga kiwango chake kipo chini. Mimi nakwambia ukweli. Sio yule Mpanzu tunamjua sisi, tuliomuona sisi Mpanzu anaocheza anatupasi kitu, anatuferisha. Unamwona Mpanzu akicheza uwanjani anatuferisha na Simba, anapiga back pass nyingi. Yeye anacheza mbele safu ya ushambuliaji. Ukimwona kama leo kocha kaja na mfumo wake kama Man City hatuna namba 9. Namba 9 hapo benchi kule mfumo wake hatujui kaja kwa mfumo gani. Ila tunaojua mpira tulidiscuss mapema tukaona ni mazano na kutukuta. Kama mjui nyinyi mpira, timu ilikuwa na safu bora ya ushambuliaji ndio inatengeneza ulinzi mzuri nyuma. Kama mjui labda mpira. Inawezekana kuwa na mabeki wabovu. Na wakumbusha kuna Simba moja ilikuwa na mabeki wabovu. Kuna Simba ilikuwa na mabeki wabovu, lakini kwa nini ilionekana bora? Kulingana na safu ya ushambuliaji wake, ilikuwa na safu ya ushambuliaji bora. Unapokuwa na safu ya ushambuliaji butu, unakaribisha mashambulizi kwa sababu timu yako inakuwa inafanya nini? Haishambulii. Umeelewa vizuri? Leo hii unaanza washambuliaji benchi, unaanza na mawinga pamoja na viungo. Viungo wengi limekuwa pilau hili. Yaani ile pilau, unatokea si viungo pilau.
Sasa mifumo Mandala.
No, mifumo ya nini?
Si mlisema mifumo.
Oya, hii klabu bingwa, sikiliza. Hii ni klabu bingwa. Klabu bingwa lazima ushinde ukiwa kwako. Usipopata pointi 3 ukiwa kwako, je, utapata wapi pointi 3? Ili uvuke klabu bingwa lazima una hakika kushinda wapi? Nyumbani kwako. Leo hii Lupaso tunafungwa sisi. Lupaso hapo. Kumbukeni hatupo Zanzibar, hapa ni kwa Mkapa, tumefungwa. Msisahau hilo, tumefungwa hapa na Simba. Sisi tekniki yetu ni hapa. Simba sisi tambo zetu ni hapa. Hapa mapema, mapema hapa kuja kucha. Kwa mpira huo twende kokote, viongozi wastuke. Hatutaki sisi sijui meneja sina, tunataka sisi kocha mpira.
Ah, mtaka kocha.